Hizi goli 8 kuna mtu tulikuwa tunamtafuta na akaliona ile akakimbia. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga popote mlipo, tumshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah, na tumuombe pia kwamba kuna mtu tunamtafuta yule aliyetukimbia, tunaomba na huku aje. Asipokuja huku, issue ni moja tu, Kamanda Muliro, kamata wote, peleka uwanjani. Yaani sasa hivi ni kukamata wachezaji wote wa timu yao mpaka na mashabiki. Tumeshapeleka maombi serikalini, wasipoleta timu kamata mmoja mmoja, peleka. Baba Esther kamata, Pinpin Kamara mpaka mafuta ya kwa ni Musa kamata, sijui akina nani nani wale wote kamata, peleka uwanjani mpaka watacheza.
Kwani Kizinga mmegairi sasa hivi mnaenda kucheza tena dabi?
Hii nasema Federation, dabi hatuchezi.
Ah, Federation.
Hilo dabi achana nalo. Hiyo kesi bado iko kasi.
Hiyo dabi ya Federation.
Yaani hiyo ni kasi hiyo. Yaani ule mchezo wetu sisi Yanga this is kasi. Yaani ni pointi 3 ziko kule. Kwa hiyo hizi pointi 3 za kule tunazichukua kule. Huko sisi hatuchezi. Ifahamike hivyo. Yes.
Lakini mmechapisha mpaka ma t-shirt kabisa kwamba hatuchezi na ni hao hao Young African. Kwa nini msikubali kucheza mkamalizana nao kule kama kweli mnajiamini?
Hatutaki kucheza na wao kwa sababu moja. Kwanza, sababu za wao kutokucheza na sisi tarehe 8 hazikuwa za msingi. Umeelewa? Lazima kuna kitu watu wajifunze. Tuna viongozi waliokuwa imara, tuna viongozi bora kabisa. Mpaka kafu wanampa Engineer Hersi tuzo. Yaani ni kwa kiasi gani wanaona ana mchango mkubwa katika soka la Afrika. Kwa hiyo tunasema kitu kimoja, tunaungana naye viongozi wetu kwa kusapoti kwamba hatuchezi mchezo. Kwa nini hatuchezi? Kwa sababu Yanga ndo timu ya kwanza kuzaliwa. Unalijua hilo? Hivi vingine vinafuata. Kwa hiyo Yanga ndo atakuwa mtu wa kwanza kuokoa mpira wa nchi hii. Kwa hiyo Yanga ndo timu pekee ambayo ipo kwa ajili ya kuokoa sheria za mpira. Kwa hiyo tunalifanya hili sio kwamba tunaogopa Simba, hapana. Tunalifanya hili kwa sababu ya kuokoa mpira wa nchi yetu. Sheria zifuatwe, kanuni zifuatwe. Hatutaki watu wazikanyage kanuni. Kwa ndio maana unaona tuko katika sala ile hapa. Kwa sisi tunafuata sheria na kanuni. Hakuna kipengele kilichomwambia Simba kwa kuwa umezuiliwa kuingia ndani, kunyimwa haki yako ya kikatiba ambayo wewe mwenyewe kuiendea haki yako hujafuata sheria, hujafuata kanuni. Hakuna kipengele kinachokuambia usilete timu. Yanga kwenye mchezo wa wakati Simba anajifunga Kevin Kijiri, Yanga ndo alikuwa mgeni, si ndio? Yanga alitakiwa kwenda kufanya mazoezi Benjamin Mkapa. Lakini ulimuona alikwenda kufanya? Hakufanya mazoezi, na wakati huo Simba ndo alikuwa mwenyeji. Simba alikuwa na uwezo wa kufanya vyovyote. Alikuwa na uwezo wa kufanya ushirikina wao wanaofanya sasa hivi. Walikuwa na uwezo kwenda kwa Kuhani Musa wakapaka mafuta vya kutosha, uwanja mzima wakaupakaza mafuta, umeelewa? Lakini sisi tuliingiza timu na tukawafunga. Umeelewa? Kwa ni watu ambao sisi uwezo wa kuwafunga tunao. Tumekutana nao mara 11 kwenye utawala wa JSM, wameshinda mara moja. Umeelewa? Kwa ni timu ambayo kwetu sisi ni timu nyepesi ambayo dharau zilizofanyika vile ndio maana hatutaki kucheza na hatuko tayari. Naam.
Kwa lugha nyepesi kwamba kwa kuwa mliwakosa kwenye ligi ndio mna hasira nao huku kwenye michuano ya FA.
Ndio maana nimewaambia wana Yanga, popote ulipo endelea kuomba dua, waje huku. Wasipokuja huku Federation, CRDB Federation, wasipokuja huku wametukimbia, mmetuogopa. Msipokuja huku mmetuogopa. Mkitolewa na Singida hatutapenda. Tutaendelea kulani vikali, mnaendelea kudhulumu haki za mashabiki. Msipokuja huku mtakuwa mmeendelea kudhulumu haki za mashabiki, na msitutambie, msizungumze chochote, mtakuwa mmetukwaza.
Kizinga mnawaita sana huko, wanasema wao wana habari sasa hivi, wao wanachowaza ni mechi za kimataifa, wanaenda kucheza nusu fainali Zanzibar.
Sisi wenyewe hatuna habari nao. Sisi tuko busy na CRDB Federation kwa ajili ya kutetea ubingwa wetu. Tuko busy na NBC kwa ajili ya kutetea ubingwa wetu. Wao wakae huko na timu zao wanazokwenda kucheza nao, lakini ukweli ni kwamba huko walipo, mimi mwenyewe na ndugu. Mimi baba yangu, babu yangu Msababa kwao ni South Africa. Umeona bwana? Kwa mimi nitakuwa nyumbani. Nitakuwa nyumbani.
Kwa timu ya nyumbani inakuja kucheza.
Timu ya nyumbani nakuja na nitavuka maji. Nakwenda na mabao 8.
Utaenda kwa support.
Kwa hiyo mwana Simba yoyote ukiniona niogope na mabao hatari.
Wanasema wanacheza mashindano ya wakubwa wao kwanza.
Hakuna mashindano
Wanamalizana na wakubwa wenzao ndo wanakuja huko.
saizi yamekuwa ya wakubwa. Si walisema kombe la kina mama hilo?
CAF kule.
Ndio nakuuliza huko kafu ameendaje? Umekwenda kwenye michuano ya kafu, umetoka huku ukiwa mshindi wa nafasi ya 3. Yaani kwa timu ya Simba ambayo tunaifahamu ubora wake, ukubwa wake, sio timu ambayo ilikuwa inashika nafasi ya 3. Mara ya mwisho kuishuhudia Simba imeshika nafasi ya 3 ilikuwa lini? Kwa hiyo kuingia kwenye michuano ya shirikisho, kwanza umetoka klabu bingwa, si ndio? Umeshuka chini huko shirikisho, ina maana umefeli. Na huku huku tena umefeli umefeli pakubwa. Kwa sababu umefeli kwanza kwenye ligi yako, umekuwa nafasi ya 3. Umefeli huku umekwenda shirikisho. Umekwenda shirikisho kupitia mlango wa nini? Nafasi ya 3. Kwa wewe na Coast, wewe unaenda kumsaidia Coast kwa sababu ndio mlikuwa naye kwenye njia moja. Sisi wakubwa Sisi tuko kwenye michuano ya klabu bingwa tumeondolewa, na ndio maana kila mmoja ameondolewa. Ndio maana unaona zimebaki timu ngapi? 4. Kwa hiyo ni utaratibu, usipofanya vizuri unaondolewa. Lakini tuko madaraja tofauti. Mimi niko kwa wakubwa, siko huku shirikisho kwa watu.